Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, happy new year kabisa because unajua ni mwaka mpya na mambo mapya na tunazidi kupambana zaidi kuhakikisha kila kitu kiko fresh barida. Na niko hapa na daktari kabisa, Daktari Mato. Ni mtu ambaye anafanya kazi fulani amazing zaidi na ni mtu ambaye anatia bidii zaidi kuhakikisha kila mtu amepata haki yake. Na tafadhali kwa yule ambaye anamuita mganga, naomba umpatie heshima zake. Wacha nimpe nafasi pia ongee, usikie anasemaje, na pia ndio vizuri tujue mambo inakuwaje. Mambo vipi daktari?
Niko salama sana.
Alia siku mingi daktari, maana we Krismasi mambo mengi umekuwa busy sana, tupatani.
Christmas hii nimesema acha kwanza nipumzike kidogo. Ila kazi ni mingi, hata nisema nipumzike. Unapata kazi niruhusu mambo na labda ku relax kidogo. Unasema acha leo upumzike. Kesho umepigiwa simu daktari, oh, niko sehemu fulani nahitaji usaidizi wako. So unapata muda wa kupumzika sina jamani.
We pole daktari. So unajua ni hali ya maisha na tunazidi kupambana kuhakikisha kila kitu kiko shega kabisa because unajua pia ni vizuri tuhakikishe mambo yote yako fresh, si ndio? So ndo nakuuliza kazi inaendeleaje because unajua pia kuna watu ambao wanasema hujawafanyia kazi zao. Hebu waambie.
Unajua kitu moja ambayo wanafaa kunielewa. Sababu wewe unaweza taka nikufanyie kazi yako leo na kuna mwingine anataka nimfanyie kazi labda mwezi uliopita, sababu mimi sidili na mtu mmoja. Mimi nadili na watu wengi sana, na haja langu, lengo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye amehitaji usaidizi kutoka kwangu amesaidika. Unaona, hiyo ndio lengo yangu kamili, na wakati mtu amesaidika ndio furaha yangu. Kwa hivyo kuna watu wengine wananipigia simu wananiambia, daktari, kazi yangu haijakamilika. Unaona, si ati haijakamilika. Mimi ukinipatia kazi hata imalize siku ngapi lazima nikamilishe. Unaona, ila kuna kuanga na ule labda tu kusubiri kidogo, si ati ile sana, unaona. Lakini kazi yako ambayo nimeanza lazima nimalize. Mimi siachangi kazi njiani. Kwa hivyo wale ambao labda kazi haijakamilika, niko kwenye process. Mimi niko na list ya kila mtu ambaye mwenye anafaa nimfanyie kazi, unaona. Kwa hivyo ukiona nimedelay kidogo nasubiri tu, alafu kazi yake inakamilika, lakini mostly kazi yangu imalizangi siku 3. Haimalizangi siku 3, hiyo ndio kitu najua. Yeah.
Okay, sasa nikukuuliza vipi kuhusu Roni? Roni mwenyewe hajamlipa pesa zake Sara 170,000 na ndio hivyo alimuumiza sana dadake. Unazungumziaje kuhusu ile? Unajua pia ni vizuri tujue una mpango gani ama wewe unasubiri nini ndio uendelee kufanya kazi hiyo.
Unajua Roni nilimpa humble time. Nilimpatia humble time ajipange. Mwenyewe aliniambia akiwa tayari labda atazungumza na Sara ama atazungumza na wewe. Alafu nyinyi wenyewe ndio mnipe ripoti vipi ninafaa kufanya. Unaona? Lakini kulingana ule muda ambao nimempa naona unajua kuanzia mwaka uliopita sasa tuko mwaka mpya. Ni muda mrefu sana. Na nataka nifanye makamuzi yangu ya zungumza na Sara. Akwambia labda amezungumza na Roni labda hajakueleza. Na kama wewe kama baada hata sita sita ndamrudisha mahali alikuwa.
We, so una huruma na bado kuna Nina yule ambaye umemrudishia mume wake na kuna vitu vingi sana by the way tunafaa tuzungumzie kuhusu hilo na nadhani Nina alikuambia unafaa ufike kwao nyumbani. Kwao nyumbani ama kwake nyumbani. Unajua sijaelewa vizuri kama ni kwao nyumbani maana sijafuatilia vizuri.
Okay, tulizungumza na Nina kuhusu mambo na shamba pamoja na mzee wake. Na akaniambia ni vyema kwanza kwenda nyumbani. Aliniambia kama itawezekana daktari tufike nyumbani. Tuangalie mambo na shamba, sababu hiyo shamba kulingana venye iliuzwa kuna venye haieleweki eleweki. Sasa anataka kuniambia kwamba tunafaa kufika kule, alafu anieleze vipi tunafaa kufanya nini tujue hiyo mambo ya shamba. Hizo hela za shamba pia zinahitajika kurudi, alafu tuone mambo mengine itakuwa vipi.
We, so daktari, kusema kweli leo sikuwa na maneno mengi sana because unajua ni vizuri tuhakikishe ya short and sweet to the point because unajua pia daktari haina haja ya maneno mengi sana, wewe mwenyewe vitendo vyako vinafanya kazi because unajua tukizungumza hivi vitendo vyako basi vinafanya kazi amazing zaidi, si ni kweli?
Ndio. Ndio, juu wakati mwingine unajua mimi sipendi kuongea sana. Hata wakati mwingine mtu ananipigia simu ananiambia daktari, anaanza kunipatia story. Kitu ya muhimu ni wewe uniambie unataka kusaidia, usinipatie story ingine mingi. Niambie daktari, nataka kusaidika hivi na hivi, unaweza nisaidia vipi? Unaona, kitu ya muhimu ni uende kwa key point.
Ukishanipatia key point, mambo mengine wewe niachie. Kama ni mambo na pesa, mambo na shamba, mambo na magari, hiyo ni kazi yangu, wewe niachie. Kwa hivyo wale ambao wanasema daktari hajakamilisha kazi, mvute subira kidogo, baada ya muda mchache. Unajua sijakuwa kuwa, unajua wakati ya Christmas nini, mambo ni mengi. Lakini sasa saizi niko ofisini. Saizi niko ofisini na wakati wote kuanzia sasa kazi ya kila mtu ambaye nilikuwa nimemwamzia nitakamilisha.
Okay, sawa daktari mazee, na asante sana kwa kazi ambayo unafanya amazing zaidi, na kwa wale ambao wanasema congratulations for the good work daktari anafanya, tunashukuru sana because ni kitu ambacho kwa kweli tunafurahikia sana. Na by the way, tunavyozungumza daktari amesema inafaa tuende kwa, sijui ni kwake nyumbani kwa kina mwanamke ama kwa kina mwanaume, lakini hapa daktari atazidi kutuelezea baadaye, tuone vile itakuwa. Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa, akizungumzia mtu mbadi jua ni Vinny the baddest, anatingika kama mlevi. By the way, bye bye till next time. Ama ni kitu gani cha mwisho daktari uko nacho cha kuambia watu kabla hatujafunga?
Mi kitu naweza ambia watu ambao nishasaidika, nishawasaidia na wakasaidika. Wakati mwingine hata ukiambia, ukisema daktari, naomba nikusurprise tu kunywe chai. Pia ni kitu mzuri. Unajua mi na ni mtu niko na familia. Na kuna watu wengi ambao nimewasaidia, wakifanikiwa naambia daktari, kunywa chai pale pia ni kitu ya muhimu, inaitwa ku appreciate. Hivyo tu, lakini wale watu ambao hii ndio sasa kuanzia hii wiki, hii wiki nakamilisha kazi ya kila mtu. Hii wiki nakaa chini, sitoki, hakuna sehemu naenda. Hii wiki nakamilisha kazi ya kila mtu. Kila mtu ambaye alikuwa amenipa kazi na ambayo haijakamilika, nakamilisha kila kitu.
Okay, asante sana daktari na asante kwa upendo wako unaonionyesha mimi because yani kama sio wewe sijui ningekuwa wapi because wewe mwenyewe nikikuita unaitika jamani. Ni kitu ambacho kwa kweli I don't take it for granted. Bye bye. Till next time.